أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض التفوف فنفوز فوزا عظيما. يقول الحائري في الدمعة الساكبة: قد رأيت في بعض المؤلفات أنه لما قتل العباس ضاق الأمر بالحسين وقد بقي وحيدا فريدا. الإمام الحسين عليه السلام baada ya kuuawa mkono wake wa kiume na ngao yake Abul Fadhl al-Abbas, na si kuuawa tu mkono wake wa kuume, bali kuuawa Abul Fadhl al-Abbas kwa mauaji ya kinyama yale tuliyoyajua na kuyatambua. Al-Imam al-Hussein alikosa amani, akabakia hana raha, akajikuta ya kwamba baqiya wahidan faridan, amebakia yuko peke yake. Al-Hairi anasema iltafata ila khiyami bani abi. Al-Imam al-Hussein akawa anaangalia, ametoka anaangalia kuna nani aliyebakia kwenye yale mahema yaliyokuwa wapo ndani yake watoto wa baba yake. Faraaha khaliyatan minhum, mahema yale yaliyokuwa watoto wa Ali ndio wako, akayapata mahema yale ni matupu, hakuna mtu yoyote. Thumma iltafata ila khiyami bani Aqil fawajadaha khaliyatan minhum, kaangalia mahema ya watoto wa Aqil akayapata vile vile hakuna watu, mahema yamekuwa matupu, watu wake wote wamekusha uawa. Khaliyatan minhum. Thumma iltafata ila khiyami ashabihi falam yara ahadan minhum, la ilaha illa Allah. Akaangalia mahema ya maswahaba wake vile vile akayapata mahema ni matupu, hakuna mtu yoyote. Jaala al-Husayn alayhi salam yukthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Al-Imam al-Husayn alipoona mahema yale ni matupu, mahema ya maswahaba wake hamna yoyote, mahema ya watoto wa Aqil, mahema ya watoto wa Ali, akawa mwenyewe anasema, anakithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Nadhara yaminan wa shimalan falam yara ahadan yansuruh, akawa anaangalia huku na huku, anapelepesa. Alimamu Alhusaini hakuona mtu wa kumnusuru. Nadhara ila ahlihi wa suhbihi mujazzarina kal adahi, kawaangalia masahaba wake, akaangalia wanawe Aliyul Akbar, Qasim, Abul Fadl Abbas, akawapata wote wameuawa, wako chini ardhini kama unavyoona kondoo au mbuzi wanaochinjwa siku ya Idi. Lakini la huzuni na la kusikitisha na ambalo litawahuzunisha mashia milele hawatolisahau, Husaini akiwa katika mazingira hayo ya huzni, wa huwa idhaka yasma'u awila alayama wa surakha alatfal, akiwa katika hali hiyo anasikia sauti ya wajane, anasikia sauti za watoto wakilia kwa sababu ya kukosa maji. Hapo Husaini alisimama, saha bi a'la sautih, akasimama akawa anasema, hal min dhabin an harami rasulillah, hivi yuko mtu anaweza kuja kuisaidia familia ya Mtume? Hal min muwahidin yakhafu llaha fina, je, yuko mtu ambaye anamuogopa Mungu akaja akakisaidia kizazi cha Mtume? Hal min mughithin yarju llaha fi ighathatina, la ilaha illa Allah. Hivi yuko mtu anaweza kutoa msaada kwa ajili ya familia ya Ahlul Bait? Fartafaat aswatu nisai bilbuka, wanawake wakawa wanalia. Dhahaba ila khiyami nisa, akenda Husaini mpaka kwenye hema la wanawake. Fajaa ila khaymati waladihi Zainul Abidin alayhi salam, akafika mpaka kwenye hema alilokuwepo alimamu Zainul Abidin. Faraahu mulqan ala nat'in min aladim, akampata alimamu Zainul Abidin amelala kwenye ngozi, hajiwezi. Fadakhala alayhi wa indahu Zainab alayhi salam tumaridhu, akafika akampata Zainab ndiye anayemuuguza alimamu Zainul Abidin. Falamma nadhara Ali ibn al-Husayn falamma nadhara Ali ibn al-Husayn alayhi salam arada an-nuhud, la ilaha illa Allah. Alimamu Zainul Abidin alipomuona baba yake Alimamu al-Husayn alitaka kusimama, falam yatamakkan min shiddati al-marad, hakuweza kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo. Faqala liammatihi Zainab sanidini ila sadrik, shangazi, naomba unitegemeze kwenye kifua chako. Sanidini ila sadrik fahadha ibnu rasulillahi qad aqbal, huyu mtoto wa mtume amekuja, Husaini amekuja. Fajalasat Zainab khalfahu wa asnadathu ila sadriha, Zainab akakaa akamtegemeza, akawa Zainul Abidin amemtegemea shangazi yake. Fajaala al-Husaini yasalu waladahu an maradhihi. Al-Imamu al-Husaini, angalia mazingira haya, baba ni Husain ibn Ali, mtoto ni Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin. Ameingia al-Imamu al-Husaini, hakuna mtu yoyote, mahema ni matupu, aliyebakia ni mtoto Zainul Abidin mgonjwa. Yasal waladahu an maradhihi, anamuuliza kuhusu maradhi yake. Wa huwa yahmidu Allah, kaifa haluka ya waladi, umeamkaje? Kaifa asbahta? Anamwambia alhamdulillah. Kila anachoulizwa anasema alhamdulillah.
Thumma akhadha al-Imamu Zainul Abidin yasalu walidahu an ashabi abihi wa ahli baiti. Alimamu Sajjad akawa anamuuliza kuhusu masahaba wake na kuhusu watu wa nyumbani kwake. Vipi masahaba wako? Vipi fulani? Vipi Aliyul Akbari? Vipi Qasim? Waqad ikhtanaqat Zainabu bi'abratiha, Zainabu akawa analia. Ja'alat tandhuru ila akhiha kaifa yujibuhu, akawa anamwangalia Alimamu Lhusaini vipi anavyomjibu mwanawe Zainul Abidin. Faqala Lhusaini ya bunayya i'lam annahu laysa fil khiyami rajulun illa ana wa anta. Alimamu Lhusaini akamwambia mwanawe, mwanangu, ukaye ukijua wanaume wote wamekufa, hakuna aliyebakia mzima, ni mimi na wewe tu ndio wanaume waliokuwa hai. Wa amma haulai alladhina tasalu anhum kulluhum sar'a ala thara. Hawa unaowaulizia Aliyul Akbar, huyu unayemuulizia Abul Fadl al-Abbas, wote unaoulizia sar'a ala thara, wote wamekufa, wameuawa, wote hakuna mzima hata mmoja. Fabaka Ali ibn al-Husaini bukaan shadida, Ali ibn al-Husaini akawa analia. Thumma qala liammatihi Zainab, ya ammata alayya bisayfi wal asa. Shangazi, naomba unipe upanga wangu, naomba unipe bakora. Faqala abuhu wama tasnau bihima, upanga na bakora utakusaidia kitu gani? Qala amma alasa faatawakkau alaiha, ama bakora nitaitumia, nitakuwa ninategemea, ninatoka kwenda kupambana. Wa amma saifu faadhubu bihi baina yaday ibni rasulillah, ama upanga nitautumia nende kumsaidia mtoto wa mtume, kumsaidia Husaini kwa sababu yuko peke yake. Fa innahu la khaira fil hayati ba'da, kwa sababu maisha tena hayana faida yoyote. Famanahu lhusainu min dhalik wadammahu ila sadri, Alimamu Lhusain akamkumbatia mwanawe. Waqala lahu la adauka tafalu dhalika, siwezi kukuacha hata siku moja. Fa anta hujjati ala ahli baiti wa shi'ati wataruddu ala haulai nisai fi lmadina. Thumma lazima alimamu Lhusaini biyadi waladihi Zainul Abidin. Alimamu Lhusaini akawa ameukamata mkono wa mwanawe Zainul Abidin, wasaha bi'ala sautih ya Zainab wa ya Umma Kulthum wa ya Sukaina wa ya Ruqayya wa ya Fatima isma'na kalami wa alimna anna ibni hadha khalifati alaykum wa huwa imamun muftaradu at-ta'a. Ewe Ummu Kulthum, ewe Sukaina, ewe Ruqayya, ewe Fatima, naomba msikilize kwa makini. Mwanangu huyu ni khalifa wenu, mwanangu huyu ni imamu ambaye lazima atiiwe. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria majlisi hii, kila aliyekuwa na matatizo na maradhi, Mwenyezi Mungu kwa baraka za maradhi ya Zainul Abidin aliyeshindwa kumsaidia baba yake al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo.
Ilahi, kila aliyekuwa na matatizo ambayo matatizo hayo ni sugu hayaondoki, Ilahi, kwa baraka ya ugonjwa wa Zainul Abidin aliyekuwa amelala kwenye ngozi hajiwezi kufanya lolote, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, jambo hili la Alimamu Sadiq na utumishi huwa Alimamu Sadiq, Mwenyezi Mungu uhafidhi kwa hifadhi yako kwa baraka ya Alimamu Sajjad alayhi salam. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, maraji wetu wote Mwenyezi Mungu wape taufiki na wape nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu Alimamu Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu muhafidhi kwa hifadhi yako. Mwenyezi Mungu mpe taufiki kwa taufiki zako. Mwenyezi Mungu yoyote anayemkusudia kwa ubaya na maadui waliosimama mbele yake, Mwenyezi Mungu wasambaratishe wala wasiweze kusimama. Allahumma man aradana bisu'in faaridhu wa man kadana fakidhu ij'alna ya rabbi min ahsani abidika nasiban indaka ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Jumhuriyatul Islamiyya al-Iraniya ipe nguvu katika nguvu zako, ipe taufiki katika taufiki zako, kwa sababu ndiyo maawa ya Shia na ndiyo maawa ya Waislamu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila anayekusudia ubaya jamhuria hii, Mwenyezi Mungu na yeye mkusudie ubaya. Mwenyezi Mungu Al-Imamu Al-Khamenei, Al-Imamu Al-Khomeini muasisi wa mambo haya, na Al-Imamu Al-Khomeini aliyekuwa mbele katika jambo hili, Mwenyezi Mungu umrehemu na kaburi lake ulifanye ni bustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu maulama wetu na viongozi wetu, Mwenyezi Mungu wape taufiki katika taufiki zako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.